Mizozo ya ajira kulipa kamati ya pamoja la serikali na muungano wa madaktari siku moja baada ya kupata mwafaka halisi. Mwanahabari wetu Vera Alberta yuko katika eneo hilo na sasa tuungane naye moja kwa moja. Vera, kama unanipata, usukani kwako.
Na mgomo wa madaktari ambao umeendelea kwa muda wa siku 36 imeonyesha kuwa madaktari hao wanasema kuwa wana madai ambayo serikali pamoja na Wizara ya Afya haijaweza kutilia maanani, na mambo ambayo wameipa kipaumbele ni kama mishahara au marupurupu ambayo wanafaa kupewa wale wakufunzi wa udaktari ambayo inafaa kuwa shilingi 206,000, ila kwa sasa wanaambiwa kuwa wakufunzi hao watakuwa wanapata shilingi 70,000. Na jambo lingine ni kuwa kuna mikataba ya pamoja ya maelewano ya mwaka 2017 ambayo wanasema pia serikali haijaweza kusikia. Na mkutano huu unaoendelea kwa sasa katika jumba hili la KICC jijini Nairobi imeweza kuwajumuisha kamati ambayo iliteuliwa kupewa kazi ya kuhakikisha kuwa wameweza kusikiliza madai hayo na kuwa mgomo huo umesitishwa. Na hadi sasa bado tunasubiri, kwani bado wanajadiliana, ila tuna matumaini ya kuwa wanaweza afikiana au kusikizana ili mgomo huu usitishwe, kwani mwananchi wa kawaida ndiye anateseka sana na mgomo huu, kwani hawezi akapata huduma bora ya afya.
Naam, asante sana Vera Alberta, tukikupata moja kwa moja kutoka jumba la mikutano KICC jijini Nairobi. Mbali na hayo, mtazamaji, tunarejelea taarifa hii ambayo imeendelea kugonga vichwa.